Na wito umetolewa kwa serikali ya kitaifa na mamlaka ya bima ya afya ya SHA kuondoa vikwazo vya kuwataka Wakenya kulipia bima hiyo kwa kipindi cha mwaka mzima kabla ya kuhudumiwa. Washikadau katika sekta ya afya wanasema huenda sharti hilo likawaogopesha Wakenya, haswa wale walio na mapato ya chini kutojisajili na bima hiyo na kuhatarisha maisha yao watakapopatwa na changamoto za kiafya. Wakizungumza baada ya kufanya mkutano mjini Kakamega, wataalamu wa afya wakiongozwa na Livingstone Imbai, waziri wa afya wa kaunti ya Kakamega, wanasema huenda maelfu ya Wakenya wakaendelea kuhangaika kutokana na sheria hiyo mpya, huku wakitaka serikali kuangazia upya sheria hiyo.
Naomba serikali na Social Health Authority iangalie hii directive ya kulipa annual premiums, kwa sababu ni ukweli kama tutaambia watu wa mashinani walipe annual premium, basi we will not be doing this in the spirit of universal health coverage, whose motto is leave no one behind. Na tunasema kwa maswala ya afya, we will leave nobody behind. Let us also consider putting in a fund for persons with disability or the indigents that are really not able to pay for this SHA, but they really need the care that is provided.
Kwa wakati huu kama Kakamega tumefika 37%. Target yetu ni 1.8 million people na saa hizi karibu 703,000 ndio wameregister.
Ni wiki ya tatu pia kuweza kufanya kitu tunaita RRI tukitumia community health volunteers ili warudi katika nyumba zile walikuwa wamepita mwanzo wakiwa wamerejista watu, tuone kama kuna watu walibaki.
Watu wetu hawajiwezi, maisha yamekuwa ngumu, na tukianza kuweka vikwazo vya watu kulipa hiyo pesa inamaanisha wengine hawatajiandikisha. Kwa hivyo na wengi wanaweza hata kufa. Kwa hivyo tunasema tuendelee venye tulikuwa tumeanza, tulipe pesa kwa mwezi ule mwenye anajiweza.
Na mtazamaji, kufikia hapo nafika mwisho mwa taarifa hizi za Mbiu ya KTN alasiri ya leo. Shukrani za dhati kwa kutazama hadi tamati. Nimekuwa wako Hadi ya Mwasiwa na mwenzangu Pretty Janet amekuwa akitafsiri taarifa hizi kwa lugha ya ishara. Hadi wakati mwingine inshallah, kwa heri.